Nakaa na maumivu makubwa sana, wakatoboa mfupa hapo. Kwa hiyo hapo chini ukifungua damu inamwagika kama bomba. Naambia mimi nateseka, bora nife. Nikimwangalia mtoto wangu naumia, mpaka namwambia mdogo wangu, nilindie sana mwanangu, mimi muda wote sipo duniani. Mwanaume nilozaa naye amenikimbia toka mimba na miezi 5.
Mtazamaji wa DTV, leo tumekuja maeneo kuu ya mwisho wa lami huku. Na lengo la kuja huku ni kuja kwa dada yetu hapa, anaitwa dada Hajira. Kama unaona afya yake si nzuri unavyomuona hapo sasa hivi, lakini anasumbuliwa na sikoseli ya mifupa. Historia ya maisha yake ni ngumu sana, ambayo ikanifanya mimi kutoka huko ambapo nilipo mpaka kufika hapa. Mazingira anayoishi si mazingira rafiki, nadhani nitawaonesha wote hapa, lakini pia anaishi na mtoto wake wa kike ambaye huyu hapa, huyu anaitwa mtoto na mambo yamkie na yamkie basi, acha kupiga hii. Haya, acha. Huyu ni mtoto wake wa kike ambaye ni binti wa miaka 2 sasa hivi. Lakini pia historia maisha yake atanieleza hapa Hajira, ilikuwaje mpaka kupata ugonjwa huu na mpaka hali ya kumfikia sasa hivi ambapo iko ameshindwa kwenda hospitalini kutokana tu na changamoto za pesa. Naona nzi wanakuja kwenye vidonda sana. Salamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Hajira.
Hajira nani?
Hajira Juma.
Hajira Juma. Una miaka mingapi?
Na miaka 26.
Miaka 26. Ni mzaliwa wa wapi?
Mzaliwa Dar es Salaam Muhimbili.
Dar es Salaam?
Muhimbili.
Muhimbili. Ni mkazi wa hapa Dar es Salaam. Haya, una watoto wangapi?
Na mtoto mmoja.
Mtoto mmoja. Sasa hivi mwanao ana miaka mingapi?
Ana miaka 2.5.
Miaka 2.5. Hongera sana. Hajira, nimekukuta afya yako imedhoofika unavyokuona, na mguuni una bandage. Hii ni nini hapa mguuni?
Hapa mguuni kulinianzia kama kipele hapa toka na miaka 7. Kilinianzia hapa kipele, nikapelekwa hospitali ya kawaida, wakanichoma sindano. Kunichoma sindano miguu ikawa imevimba. Kuvimba miguu pakapasuka kwenye kile kipele, pakatokea kidonda kokote mpaka kwa chini huko.
Kwa ina maana kidonda kinaanzia wapi mpaka wapi?
Kinaanzia hapa juu mpaka huko chini.
Hapa juu mpaka huko chini.
Mfupa upo nje.
Na mfupa, ina maana hapa kote hamna nyama.
Hapa kati mfupa upo nje, kwa hapa kati hakuna nyama, mfupa upo nje.
Kwa ina maana hapo ukifungua hapo unaona mfupa. Okay.
Nikachoma sindano, nilivyochoma sindano zile za kukausha ambazo zinaitwa za PPF, nikaja mguu ukapata hitilafu tena kwa zile sindano. Ukawa umenywea, ndo kama unavyoona hivi.
Mguu upi?
Huu hapa.
Huu.
Umenywea, kwa hiyo hapa na majeraha mengine kuanzia hapa mpaka huko kwenye nyonga. Toka na miaka 7 nikapelekwa hospitali ya kawaida, kupelekwa hospitali ya kawaida wakanipa tramfi niende naniu Amana, Amana akanipa naniu tena niende Muhimbili. Nilipoenda Muhimbili kupima pima vipimo vikubwa nikaonekana sikoseli ya mifupa. Nikaendelea Muhimbili, hela zilipokata Muhimbili tukaacha. Hatukawa tujaenda tena Muhimbili. Tukakaa matatizo akanirudia tena upya, nikawa sitembei na mpaka sasa hivi sitembei. Nikawa sitembei wala sio mtu wa kula, kila kitu chochote kile natapika. Nikinywa maji natapika. Nilikuwa sio mtu wa kukaa, mtu wa kulia tu. Wakanipeleka Muhimbili tena, waliponipeleka tena Muhimbili tena wakataka 600,000. Nifanyie operation 600,000 na miguu miwili, wakawa wanataka tena miguu miwili nifanyie operation. Basi kule nikakaa Muhimbili nikatibiwa tibiwa tu na dawa tu za kawaida, nikaruhusiwa. Kuruhusiwa akaniambia nirudi ili damu ijijenge, afu nirudi tena kufanyia operation. Nitakiwa nirudi tarehe 15, nirudi ili tarehe 16 nifanyie operation. Ikashindikana.
Nikakaa sijaenda, nikakosa nauli, nikakosa na hiyo hela yenyewe. Nilivyokaa nikapata tena nauli, nikaenda tena Muhimbili juzi. Ndo nikaandikiwa tarehe ya kufanyia operation na nilitakiwa nifanyie operation yangu kubwa sana wameniambia. Na mpaka hivi sasa sina msaada wowote wala hela sina. Nikaamua niombe msaada ili mama zangu na baba zangu na dada zangu, kaka zangu wanisaidie ili nipate operation nipone. Napata tabu kulala ubavu mmoja, tembea na magongo, sijiwezi kwa chochote, wala na dawa za maumivu nakosa.
Pole sana.
Nakaa na maumivu makubwa sana sana. Nilifanyia operation kijijini, wakatoboa mfupa hapo. Kwa hiyo hapo chini ukifungua damu inamwagika kama bomba.
Wapi?
Kwa hapa chini damu inamwagika kama bomba. Kwa hiyo nilikuwa naomba ni msaada, nisaidie mtoto wenu, mdogo wenu, naomba mnisaidie mama zangu, baba zangu, mnisaidie na dada zangu, kaka zangu, mnisaidie sana mdogo wenu na mwanenu.
Pole sana, pole na changamoto zote unazopitia. Pole. Ulivyogundulika una sikoseli hospitalini, wamekwambia sasa unaumwa sikoseli, kwako lilipokeaje?
Kwa sababu waliniambia naumwa sickle cell, sickle cell toka nipo mdogo, waliniambia na sickle cell toka na miaka 7 na sickle cell ya mifupa. Wakasema ikifika miaka 18 sickle cell itafanyaje? Itapungua. Lakini naona bado inaendelea, ndio inanifika hadi huku juu kwenye nyonga. Huku kwenye nyonga juu natoka usaha.
Unatoka usaha. Una vipele au
Kuna vipele na mama.
Kuna vidonda.
vidonda? Ina maana kwa upande gani huu wenye huu kido nani?
Upande huu huku.
Huko.
Huku na vidonda pia na huku pia na kidonda. Kuanzia hadi huko chini.
Pole sana. Na hapa unaishi na nani?
Hapa naishi na bibi yangu na mdogo wangu.
Mdogo wako wa
Mdogo wangu ana miaka 16, anasoma kidato cha 3 wa kiume.
kiume wa kike? Wa kiume. Ina maana hiki chumba kimoja mnaishi watu watatu. Unaishi wewe, bibi yako pamoja na mdogo wako wa kiume. Kwa ina maana hapa unalala wewe na bibi yako. Alafu pale kitanda kile analala mdogo wako.
Baba na mama wako wapi?
Wameshafariki.
Babako na mamako wamefariki. Wamefariki mwaka gani?
Wamefariki mimi na miaka 20.
Miaka 20.
Kwa maana miaka 6 iliyopita.
Miaka 6 iliyopita. Sasa hivi una miaka 26, si ndio? Na walikopo wanajua kabisa wewe unaumwa na sickle cell, si ndio?
Walikuwa wanajua kabisa.
Pole sana. Tunataka tujue ni changamoto gani hasa unapitia maisha ya hapa nyumbani na huu ugonjwa wako. Unaishije ishije hapa?
Ndio kama hivyo napata shida, ndio kama hivyo hapa mliponiona hapa kwenye kupanda. Napata shida kwenye kupanda hapo, kuingia ndani, saa nyingine kwenda kujisaidia, napata shida usiku kutoka, nakuwa siwezi saa nyingine kutoka hapo kwenda chooni, nakuwa siwezi kupandisha. Kama hivyo mnavyoona pamebomoka, hakuna nini wala nini, pamebomoka kote, ndio maana tumehamia chumba hichi hapa, na hichi chenyewe muda wote kinadondoka.
Na bibi yako yuko?
Bibi yangu yupo shamba.
Ameenda shamba. Ana muda gani tangia ameenda shamba?
Ameondoka siku mbili hizi hizi.
Sasa ameondoka hizi siku mbili. Nani anakuwa huduma kwako? Bibi hayupo.
Kuna dada yangu yupo hapo jirani.
Ni dada yako kivipi?
Yaani ni jirani yangu tu, tumezoeana toka mdogo, nilikuwa namheshimia sana.
Kwa unamuita dada hivyo na yeye anakuita mdogo wako. Kwa ndo anakuwa msaada kwako. Ni kitu gani ambacho huwezi kukifanya kabisa hapa nyumbani?
Yaani siwezi chochote, siwezi kufua, nafuliwa, maji napelekewa, napikiwa, ni mtu wa kula tu, natandikiwa na kulala tu.
Kwa ina maana hapa mtafutaji wa pesa ni nani?
Kama hivyo saa nyingine labda ndo dadangu huyo anasaidia, saa nyingine anapika, ananiletea, saa nyingine ananiambia mimi sina hela, naambia sawa tutakula hata jioni. Ananiambia haya sawa. Sawa, saa nyingine tunalala.
Hatuli, nameza dawa kali na natakiwa nile, navumilia hivyo hivyo, nakuwa sina hela ya kununua dawa ya maumivu, nalala hivyo hivyo nalia mpaka asubuhi.
Na vipi sasa kuhusu huyu mwanao?
Na mwanangu mwanaume nilozaa naye amenikimbia toka mimba na miezi 5.
Ano, ulikutana na wapi huyo mwanaume?
Nikutana naye Mbagala kipindi hicho natembea.
Na ulivyomwambia kuhusu mimi na ujauzito wako alisemaje?
Nilipomwambia kuhusu mimi na ujauzito wangu alikubali, afu akaja muda akakataa, akakata huduma kabisa, kaa nihudumie.
Ina maana mimba tangia na miezi 3 mpaka leo hii, ina maana kila kitu unahudumia wewe.
Kila kitu mimi na wala hamjui.
Na anamjibu babake. Haya, sasa wewe unaishije vipi? Kula kwako unasaidiwa na majirani. Vipi kuhusu mtoto wako? Masuala ya kula na vitu vingine.
Na hivyo hivyo mtoto pia anasaidiwa kama hivyo. Saa nyingine majirani nasema sisi tumechoka, na waomba, kipita mtu namuomba, ananisaidia hivyo hivyo.
Waga akipita tu unaomba.
Kipita tu mtu ambaye anananiliu, saa nyingine mwingine tu ananipa labda buku hii hapa, ndio hiyo hiyo nanunua kitu nakula na mwanangu, au saa nyingine tu labda ndo dada yangu hapo anapika nakula na mwanangu, ananiogeshea, ananifulia mwanangu, ananimwekea safi. Basi sababu saa nyingine pia mimi nimechoka, naambia hata ukimjali mwanangu inaridhika.
Ndugu zenu wengine wako wapi?
Kwa kweli ndugu zangu wengine wapo Kinyerezi, lakini kwa hili hawana ushirikani nao.
Kwa nini?
Basi tu wamenichoka.
Wamekuchoka. Kwa nini wamekuchoka?
Nikiwaambia mimi na tatizo fulani na shida hivi, wananiambia hatuna hela, hatuna nini.
Na wewe unaona uwezo wa kukusaidia ndugu zako wanao?
Hawana.
Hawana. Ni kweli hawana pesa.
Hawana kabisa.
Ni ndugu zako wa kuzaliwa au ni ndugu zako vipi?
Yaani wamekutana tu kama kuna ukoo tu, sio kuzaliwa.
Kwenye ukoo. Kwani nyinyi mmezaliwa ngapi?
Sisi tumezaliwa watatu.
Watatu. Ambao sasa wote watatu mpo.
Na mdogo wangu, huyo mdogo wangu anaishi na bwana tu.
Wa kike.
Wewe wa kike.
Kwa maana wa kike wawili, wa kiume mmoja. Na mama yenu na baba yenu alikufa siku moja au alikufa tofauti tofauti?
Tofauti.
Haya bwana, pole pole. Sasa hivi hospitalini wanahitaji nini na nini ili mradi wewe uweze kupata huduma operation?
Hospitalini waliniambia damu ikiongezeka nataka kunifanyia operation. Ili wakaniambia operation yangu kubwa sana, na nilienda siku ile, siku ya Jumanne, wakanipima kweli damu ipo 7.8. Wakaniambia nijitahidi sana, wakanipangia tarehe ya kurudi Alhamisi ili wanipangie nafasi ya kufanyia operation. Ndo nikakaa nikajiuliza, hela operation sina, hata akinipangia tarehe itakuwaje? Ndo hivyo.
Ni jambo gani wewe linakuumiza sana kwenye moyo wako? Nasema hili linanifanya mimi nashindwa kabisa hata kukaa, nashindwa kuvumilia, sometimes nalia tu mwenyewe.
Ni maumivu makali sana. Nalala ubavu mmoja mpaka nachoka, naumia huku. Nalala ubavu mmoja kwa sababu ubavu huku siwezi kulala, nina vidonda. Vidonda ili paja lote lina vidonda.
Pole sana.
Shapoa.
Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani mmemsikia dada hapa na nimeongea naye, mmesikia historia ya maisha yake, jinsi maisha ambayo anapitia humu ndani. Sasa hivi yuko peke yake, bibi yake ameenda shambani huko kidogo kutafuta riziki, kama kwenye kulima, kwenye nini, mradi tu apate vyakula waendelee kuendelea kula hapa nyumbani. Lakini dada huyu ameshindwa kwenda hospitalini na anatakiwa ende hospitalini akaangaliwe damu yake, mradi apangiwe tarehe ya kwenda kufanya upasuaji, lakini hata nauli ya kwenda hospitalini ni shida. Mwili wake umejaa vidonda, hapa mguuni ana vidonda, kwenye mkono, kwenye kule kwenye mapaja pia ana vidonda ambao huko mpaka kwenye nyongo kule. Na sasa hivi halipo ya upande mmoja ndo ana Analalia upande mmoja lakini anashindwa kulala upande mwingine. Maumivu mengi ambayo anapitia. Kutokana na situation yako yote hii ambayo unapitia, kuna muda wote labda ushawahi kukata tamaa?
Nakataga tamaa, nasemaga bora nife. Wananisihi, wananiambia usiseme hivyo vibaya. Naambia mimi nateseka, bora nife. Wananiambia usiseme hivyo, ni vibaya sana kusema hivyo.
Ukimwangalia mtoto wako ni nini ambacho hasa unamwazia?
Nikimwangalia mtoto wangu naumia. Naumia vibaya sana. Sababu namuona anapata shida mwanangu. Nakuwa naumia saa nyingine nikimwangalia nakuwa naumia mpaka namwambia mdogo wangu, nilindie sana mwanangu. Mimi muda wote sipo duniani. Ananiambia usiseme hivyo.
Na je, ulijaribu kumtafuta baba wa mtoto huyo?
Alinizimia simu kabisa, simpati wala nini.
Namba yake unayo?
Wala sina.
Hauna namba yake?
Au ulifuta baada ya kuona hapokei tena?
Hamna, sijaifuta. Kuna kabadilisha yeye namba.
Au kabadilisha na namba?
Mbona haipatikani? Nimepiga mara ngapi na haipatikani, mara kuna muda inakata kabisa, haisemi haipatikani.
Kwao ni wapi huyo jamaa?
Anakaa Mbagala.
Kwao unapajua kabisa?
Mbagala Kizuiani.
Nyumbani kwao unapajua kabisa?
Napajua kabisa.
Na wazazi wake unawajua? Je, ushakufanya mawasiliano na wazazi wake? Njoo njoo mtoto mzuri, njoo.
Na namba ya kaka yake. Na namba ya kaka yake.
Kaka yake. Ushakuongea na kaka yake?
Kakake ndo naongea naye, lakini kuongea naye mpaka nipige mimi simu.
Pole sana, pole na changamoto zote. Basi sawa, sisi tutajitahidi. Kaa hapa mtoto mzuri, kaa hapa. Kilie. Kilie mtoto mzuri eh. Haya, tutaanza kununulia pipi sawa? Sawa? Na chama. Sawa mtoto mzuri eh? I say inauma, inauma sana. Kwa ina maana yule kaka yake ukimwambia vipi kuhusu huduma ya huyu mtoto?
Saa nyingine ananiambia sina. Sina hela, ananiambia sina hela, mimi mwenyewe sijaenda kazini, sina hela.
Mwafaka wa baba huyu mtoto hajakwambia kwa nini amhudumii mtoto wake?
Hakuniambia kabisa.
Basi
Je, uko tayari sisi tufuatilie kuhusu baba huyu mtoto?
Nipo tayari.
sisi tutaangalia uwezekano wa kuweza kufanya bali tuweze kusaidia pia baba mtu huyu aweze kumhudumia mtoto wake. Sawa eh? Mradi wetu kuondolee kidogo, tukupunguzie naye mzigo, kwa sababu unaumwa bado mtoto hangaike ale maskini, shida juu ya shida. Na hapa watu wanaokutazama wanawaambia nini haswa?
Hapa watu wanaonitazama kwa sasa hivi, nilikuwa naomba wanisaidie. Wanisaidie sana ili nipate kupona mtoto wao na mdogo wao. Nipate kupona.
Unatamani siku moja na wewe uwe kama watu wengine.
Natamani sana niwe kama wenzangu wanatembea, wanafanya kazi zao vizuri. Natamani na mimi niwe kama wenzangu.
Haya, hebu watajie namba yako ya simu ambayo wanaweza kukusaidia kukutumia pesa. Iko pale, hujaishika kichwani?
Jaishika.
Ndio ile ambayo nakupigia. Basi mimi nitaiweka. Na ukitumia pesa ile namba na jina natoka nani?
Natoka kwa Sultani.
Nani?
Natoka kwa Sultani.
Ah, sawa, kuna shida. Haya, mtazamaji wa DTV, nadhani nimeongea na mama mtu hapa. Ehe, na kikubwa tumesikia story ya maisha yake. Inasikitisha sana, inasikitisha. Kuna wakati anamwambia mpaka mdogo wake anamwambia nitunzie mtoto wangu, mimi naamini sitaendelea kuishi tena. Kwa hiyo inaonyesha kwamba uwezekano wa kupata ya maisha kwake umekuwa mgumu. Kwa hiyo na hata hii nyumba, ndugu zangu, nitakuonesha hapa uhalisia humu ndani, maisha anayoishi humu ndani ni mabaya, ni mabaya sana. Damu ukijaribu kuonesha watu mazingira alivyo, ukiangalia pale juu kule nyumba imebomoka, hapo bati liko wazi kama unaliona hiyo, lakini nyumba pia ina ufa nyingi sana, na humu ndani anakaa huyu mgonjwa, na kama unavyoona huku ndani kote kuna ufa huku chini. Yale magongo ndo ambayo magongo unatembelea, si ndio? Lakini sasa hivi unaweza kweli kutembelea nayo?
Mwanzo nilikuwa napata shida kutembea na ila sasa hivi naweza.
Sasa hivi unaweza. Haya, jamani, muonekano wa nyumba tumeona. Hii nyumba ilikuwa na vyumba vitatu, si ndio? Ila chumba kimoja kimedondoka, si ndio? Lakini kama unaona mazingira hivyo, lakini kama unaona kule upande Mwingine huko ndo anapokaa anapolala ule mdogo wako wa miaka 16, si ndio? Basi mwambie naye ajitahidi usafi. Mtoto wa kiume abidi awe msafi, sawa eh? Wewe anajitahidi usafi kwa ajili, alafu asiwe anaenda mbali kwa kuwa wewe dadake unaumwa, umeelewa eh? Haya, mimi bwana na sio siri, nakuombea kwanza kwa Mungu uweze kukaa sawa, na pia watu kama akitokea kukusapoti basi watakusaidia wewe uweze kwenda hospitalini, mradi mambo mengine yaendelee, sawa eh? Tuombe Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayepanga kila kitu, umenielewa eh? Haya, sawa. Mtazamaji wa DTV, mimi naona niishie hapa. Nimeongea na dada, lakini pia huyu ndo mtoto maskini, mashallah, mzuri, mtoto mzuri. Niamkie anko, niamkie basi, niamkie jamani, umenuna? Amenuna. Mtoto wake ndo huyu hapa, lakini baba mtu ndo hivyo, kamkataa mtoto wake, nasema mtoto si wake. Lakini tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsupport dada. Naamini tukimsaidia huyu akisimama akiendelea na maisha yake itakuwa ni vizuri sana, itamsaidia yeye kwenda kuendelea kumlea mtoto mtu huyu. Ndio nami kupitia DTV, mimi naitwa Fabian Kisaka, namba yake ya simu iko hapo chini. Jamani, usiishie bali kuiangalia tu na kuiacha. Tuma chochote ambacho unaweza kutuma, msaidie chochote ambacho unaweza kumsaidia. Hata ukiwa na shilingi 1000 mtumie dada huyu, ukiwa na 2000 mtumie, 3000 mtumie, 4000 mtumie, ukiwa na 5000 mtumie, hata ukiwa na 100,000 mtumie dada huyu aweze kwenda hospitalini. Mwili mzima umejaa vidonda. Hapo ukifungua kwenye hili bandage hapa sasa hivi unaona mpaka mfupa wa ndani. Inatisha jamani. Ukiangalia huko kwenye mapaja yake huko kote ana vidonda. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili ya kumsaidia dada huyu mradi hali yake iweze kuwa nzuri. Inatia huruma sana. Maisha anayoishi ni maisha duni sana, maisha ambayo anategemea majirani, hata kula yake. Bibi yake mwenyewe ndio hivyo, ni mtu wa shamba, kwa mpaka aende shamba ndo apate chakula. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia dada huyu mradi tu aweze kupona na arudi kwenye hali yake nyingine. Binti yake huyu hapa wa kike, na mtoto mwenyewe ndo huyu mmoja, mashallah, katoto mwenyewe kadogo ka kike. Tukimsaidia naamini hata na yeye atatamani mtoto wake afikie mbali na azidi kumuona. Hakuna mama ambaye anapenda kuondoka mapema na wakati mtoto wake yuko kwenye hali kama hii. Angalia mtoto wake ni mdogo, leo na kesho na kesho kutwa mama huyu akitangulia mbele za haki ataumia sana kumwacha mtoto wake akiwa hajui mwafaka wake mbeleni nini. Yeye tu alivyokuwa duniani hakujua mwafaka wake wa maisha yake nini, na kesho na kesho kutwa akiondoka atashindwa kujua mwafaka wa mtoto wake nini. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja kwa ajili tu ya kumsaidia dada huyu mradi aweze kupata matibabu na kurudi katika hali yake ya kawaida. Endelea kupitia DTV, mimi ni Fabian Kisaka. Until next.